Eneo ni la Ngecha huko Limuru, kaunti ya Kiambu, karibu na chuo cha St Paul's. Huyu hapa ni mshukiwa aliyefumaniwa na umma akijaribu kumbaka mwanafunzi wa kidato cha tatu. Yaarifiwa mwanafunzi huyo aliomba kupelekwa shule kwa gari la mtu asiyemjua, lakini mshukiwa aliyejidai kuwa Msamaria mwema aligeuka njiani kwa kumpeleka kichakani kwenye shamba la majani chai. Huko alianza pilikapilika za kumbaka. Mwanafunzi alipambana vikali na kamsa aliyoipiga ilisaidia wananchi wafike kujua kuliko nini. Wananchi walipandwa na mori na kuanza kumwadhibu mshukiwa Peter Mbiriri Njoroge aliyeokolewa na polisi. Mbiriri Njoroge sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Tigoni.
She had a female cousin. The female cousin dropped at Kabuku, but her she was to be dropped at Limuru town to proceed to school. But upon reaching Limuru town, the accused person, went to the other direction, or towards the tea estates. When he got there, he raped the girl, and he threatened the girl that if she screams, he will inject him with some substance.
Aidha, mwanafunzi aliyedhulumiwa anapokea matibabu na mshukiwa atarudishwa mahakamani baada ya kupata nafuu ya majeraha aliyonayo. Wenyeji wanadai iwapo wangemnusuru mtoto huyo mchanga, huenda mshukiwa angemuua na kuacha mwili wake eneo hilo.
She took the key from the car ignition and threw it away. That's when members of the public noticed there was something amiss, and they approached the car. And when they found out what was happening, they mob injustice the suspect.
Sasa wazazi wametakiwa kuwaonya wana wao dhidi ya kutangamana na watu wasiowajua. Franklin Wala, K24, saa 1.